Bismillahirrahmanirrahim.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza ligi kama bingwa. Haikuwa kitu rahisi kuchukua ubingwa, ni ya kumshukuru Allah. Pia kutokana na mechi ya kesho tumejiandaa pia kama kawaida, sababu sio mechi pia rahisi, inabidi kujiandaa kiufundi na kila mbinu. Pia ligi ya mwaka huu haikuwa ligi nyepesi, na ndio maana hata mechi zote zilikuwa mechi ngumu, hakuwepo na mechi ndogo, mechi zote zilikuwa mechi kubwa. Timu zote zilijiandaa mwaka huu tofauti na ligi ya mwaka jana. Ila kwa upande wake timu bado haijafikia 100% kiufundi kama anavyotaka yeye. Bado timu iko kwa 70%. Labda huko mbeleni tutaendelea kujitahidi ili timu ifikie 100% kiufundi kama alivyotarajia yeye.
Mais avant cela, nous avons pris une décision.
Mechi ya kesho Yanga na Mtibwa itakuwa ni mechi ngumu katika ligi toka ligi ianze. Sababu Mtibwa kumfunga Yanga kwake yeye tayari itamnusuru kutokushuka daraja. Lakini pia Yanga haitakubali kufungwa pia na Mtibwa, na ndio kwenye ugumu wa hiyo mechi itakuwepo. Isitoshe, Yanga kuna wachezaji kama 8 ambao watakosekana, sababu kuna baadhi ambao wana kadi 3 za njano na wengine wana kadi 2 za njano. Sababu ya kadi ya hao wachezaji inaweza ikafanya game iwe ngumu, sababu katika viungo wakati ambaye atakuwepo angekuwepo ni Mauya, lakini Mauya pia naye anaumwa. So usishangae kuona kikosi ambacho kitakuwepo kitabadilishwa. Isitoshe pia baada ya siku 3 Yanga ina mechi ya fainali, ambayo mechi ya fainali watu wengi wanaisubiria pia kwa hamu kuona hiyo fainali. So lazima ajue jinsi ya kupanga kikosi ili twende pia kwenye fainali tukiwa na timu nzuri. Isipokuwa aliongea na wachezaji kuambia kusherekea ubingwa kwao mwisho ilikuwa ni ile juzi. So inabidi wa concentrate, wajui kama kuna majukumu mengine na wasubiri kesho na fainali. Kama mashabiki wawaache mashabiki wao washabiki washangilie, sababu wao ni mashabiki, lakini benchi la ufundi, wachezaji lazima wa concentrate kutokana na mechi mbili ambazo na wakabili huko mbeleni. Na bila hivyo, kama mchezaji ambaye hatamuelewa au hatamsikia kwa kile ambacho alichowaambia, so lazima hawataelewana, atachukua maamuzi kutokana na hicho kitu.
Mais nous serons très très contents si Mayele pourrait finir premier buteur, parce que Mayele doit être meilleur buteur.
Kwanza anawapongeza kocha Zahera na kocha Siwa ambao ndio wako huko Yanga under 20 na under 17. Lakini pia mechi ya kesho sio mechi ya kuchukua wale wachezaji ambao wako under 20 na under 17 na kuwaleta moja kwa moja kwenye mechi kubwa kama na ile ambayo timu inataka kujinusuru kushuka daraja. Wale hawakufanya mazoezi na hawajafanya mazoezi na timu kubwa kwa muda. So ukiwachukua wale kuja kuwaweka, kuja kuwachanganya na hawa huko, wale ni amateur. Ina maana wale ni kama bado hawajawa professional, wangali chini. So ukiwachukua unakuja kuwaweka na hawa, ina maana kuna mzigo mkubwa ambao unawatwika. Isipokuwa wale ni wa kuwaandaa kidogo kidogo, kuwapa muda, kuwajaribu, kuwaingiza. Kama kuna wawili tayari wapo kule wanafanya mazoezi, Labda hata mwakani wanaweza kuwa kuna mweka mmoja unaweka wengine, vitu kama na hivyo, lakini mechi ya kesho sio ya kumchukua mchezaji unamtoa under 20 unakuja moja kwa moja unamweka acheze na Mtibwa ambaye anajikongoja kutokushuka daraja. Kuhusu swala ya Mayele, kwanza kinachoangaliwa pale ni maslahi ya timu, sio ya mtu binafsi. Kama Mayele atafunga ni alhamdulillah, itakuwa vizuri na ni furaha yetu Mayele kutoka mfungaji bora, lakini sio kama Mayele ndio tunaangalia maslahi yake kuliko ya timu. Pia mechi iliyopita alicheza dakika kama 30 au 25 vitu kama na hivyo, so hakufunga, ni matokeo ya mpira. Kingine hatuwezi penda kumuumiza Mayele kisaikolojia, sababu tuna mechi ngumu ambayo ni ya fainali. Sasa tukimweka na pressure ya mechi ya kesho itakuwa ni kumchanganya. So atacheza dakika ambazo anaweza akacheza, kama itatokea kufunga alhamdulillah, ndio furaha yetu, lakini pia tunamhitaji sana kwenye fainali. Wachezaji ambao watacheza mechi ya kesho, nawaza kila mtu anayo dhamiri ya kujua kama yuko Yanga. Yanga ni timu kubwa na ukubwa wa Yanga nawaza kila mchezaji aliiona walipopokelewa kutoka Mbeya na kombe. Kila mchezaji ndani mwake nawaza alijitathmini kujua ukubwa wa Yanga. So kuvaa jezi ya Yanga lazima uipambanie na lazima ujitume. So yule ambaye kesho atapata nafasi ya kupangwa kwenye mechi, so anajua kama lazima atajituma kutokana na ukubwa wa klabu.